Ndio maana ukisafiri ukienda kwa bibi anaweza kusimulia mambo ya kipuuzi. Paulo akamwambia Timotheo, usisikize hadithi za kipumbavu hizo za habari ya mababu, wanakulisha mapepo. Tunaye Mungu mmoja ambaye ni mpatanishi kati ya wanadamu, naye ni Yesu Kristo.
Amina. Amen. Amina.
Na aibu eti naenda Uchagani nikaa mwezi wa 12. Unajua chanzo chake ni nini? You are still worship the devil. Alafu unajidai wewe ni Mkristo. You are still worshiping the devil. Because there is a source. There is a source that someone elder. Amen. He built that foundation. Alafu na wewe unakuja unaabudu na ushindania. Ndiyo maana ya kuabudu. You are worshiping kile ambacho ukoo wenu ulicho. I can't explain it. Siwezi kuelezea hilo, jina barikiwe. Unadumisha kile ukoo wenu ulicho.
Amina.
Hey! Unajua sisi Waha waga sijui tunarukaga usiku na ungo kwa sababu ulikuta bibi wa babu wa babu wa babu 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 ndiye aliyeanza kuruka na ungo. Kwa kinachotofautisha wewe na ukoo ule, nyinyi huwa mnaruka saa 9 au wanaruka saa 4 asubuhi. Do you understand me? Sio kwamba macho mmetofautiana, no. Wala sio kwamba miguu hii tumetofautiana. Eti mimi na wewe tumetofautiana ndugu. Kwani sio na miguu miwili? Na mimi na miguu miwili. Hakuna tofauti. Ile tofauti tunapenda ni nini? Ni zile identity za itikadi. Ndio maana Biblia ikaambia hivi, vita huwa vinashindaniwa kwa kanuni, ule msingi. Paulo akaambia hivi, tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Tumeona tunashindania nini? Kile ambacho Ibrahimu alifanya nini? Aliacha. Aliacha wapi? Chini ya muhuri wa saba.
Amina.
Na akasema mimi ninaweka msingi. Aliweka msingi wapi? Kwenye mvuto wa tatu, kufunuliwa kwa siri za kiungu.
Amina. Yes. Amina.
Do you hear me? Do you understand me, church?
Yes, sir.
Are we together?
Amina.